Don't miss to subscribe PTVTanzania online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Pweleza.
Kuhusu hii issue ya Harmonize siwezi nikaizungumzia sana wala siwezi nikakomenti sana kwa sababu kila mmoja na maamuzi yake. Alafu mimi nashangaa watu wanaongea sana, Watanzania wanaongea sio hivi, mara Harmonize kwa nini ameondoka WCB, mara Harmonize kwa nini iko hivi. Hauwezi ukajua kwa sababu mtu mpaka anaamua kufanya kitu ujue ashaona, ashafikiria, ashacalculate kwenye ubongo wake, ashaenda kwa washauri wake, ashamshauri na anajua disadvantage na advantage zake. Na kitu kingine hauwezi ukajua Harmonize na Diamond walisaini mikataba ya aina gani. Umeona? Tulikuwa tunajua kwamba Diamond na Harmonize wamesainiana mikataba ya aina gani, unaweza kuzungumzia bwana sasa mbona mkataba ule si ulikuwa hivi na hivi, mkataba ule ulikuwa hivi na hivi. Hakuna mtu anayejua mkataba ulikuwaje. Ila sasa sisi tunaongelea ushabiki, tunaongelea labda kwamba sijui nini na nini na nini na nini na nini, lakini vitu vingine tunamwachia Harmonize anafanya Harmonize, lakini vitu vingine tunamwachia Diamond kama Diamond. Japo kama wengi wanasema eti Diamond atatetereka, sijui Harmonize anakwenda huko sijui na nini, tumeona Rich Mavoko sijui katetereka nusu apotee na nini na nini. Hamna. Mimi naamini kama Mungu anapanga, anapanga yeye tu, kwa sababu hizi zote ni riziki, jinsi ya kutafuta riziki, sawa. Unaweza ukakosa riziki upande huu, upande huu riziki ikaongezeka. Unaweza ukakosa upande huu, upande huu riziki pia ikawa ndio hivyo. Umeona? Kwa hiyo kikubwa tu ni kumwombea Harmonize na lebo yake mpya ya Konde Gang. Vile vile pia Harmonize mimi ninachomshauri kitu kimoja, asijisahau, asahau kuwa kabisa kwamba WCB ndio kila kitu, WCB ndio Ikulu. Ushaelewa? Kwa hiyo kama WCB ndio Ikulu, inabidi asije akajisahau na kuipa kisogo sana. Kuna wakati inabidi awe anaangalia angalia kwamba inakuwaje, ushirikiano uwepo na baadhi ya mambo mengine yaendelee, kwa sababu ile ni kama kampuni, unaona. Pia kitu kingine, namuomba Diamond asivunjike moyo kwa labda Harmonize ameondoka katika lebo yake na vitu kama hivyo. Hamna, uwezo ukajua. Yeye aendelee tu kumheshimu kama mdogo wake na heshima yake kwa Harmonize itabaki pale pale, kwa sababu wote tunajua yeye ndo alitoa support kubwa sana mpaka Harmonize kafikia hapa alipo. Ya hivyo yani, kwa hiyo namheshimu na asikate tamaa, aendelee kutusaidia sisi wasanii wachanga ambao tuko chini tuweze kufikisha hatua. Japo kama changamoto zinakuwa ni nyingi, kwa sababu unaweza kufikia hatua fulani unajiona mtu fulani na vitu kama hivyo. Ila sisi ni binadamu, hakuna binadamu aliyekamilika. Yeah. Unaweza kumsaidia mtu na vitu kama vile na vitu kama vile, kuja kufikia hatua tu kama vile. Ila kikubwa mimi nachomheshimu Harmonize na nampa pongezi, ameondoka kwa nidhamu. Ameondoka kwa nidhamu. Maana yake siku yoyote jambo lolote linaweza katokea akamwambia bwana bro Diamond, bwana kuna issue 1 2 3 hii nifanyaje mdogo wako? Diamond akamuelekeza kwa 1 2 3. Yeah. Ndio maisha yanavyoenda. Kwa sababu naamini kila hatua ni dua, kila hatua ni dua. Yeah, hivyo.
Don't miss to subscribe PTVTanzania online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Pweleza.